Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mama Dangote hapa pamoja na mtoto wake D.
Mama Simba. Diamond Platnumz, Diamond Platnumz baby.
Da. E bwana, mama naona anajiproud sana kuwa na mtoto wake bwana. Ameposti picha kama 10.
Ya hizi picha amehamisha kutoka kwa mtoto. Mtoto ndo alianza kuposti, alafu mama naye akachukua kama zilivyo, akazihamisha akaja kuposti kwake naye akaweka ya kwake. Unajua ni furaha sana. Yaani nasema kwamba mama maombi yake hata kama anamwombeaga na Esma, lakini naamini maombi ya Diamond tofauti na ya Esma. Sure, mimi nakwambia. Nakwambia kabisa kama utani. Amini maneno yangu.
Kwa sababu gani?
Yaani maombi ambayo anamwombea Esma na maombi ambayo anamwombea Diamond, Esma agusi. Yaani Esma anaweza kawa mbariki na binti yangu. Mwishoni mwishoni kule. Sure nakwambia. Sababu huyu hapa ndo naona kabisa ni hapa ndo, yani hapa ndo kila kitu. Kwa hiyo Esma sema Mungu nilikuwa yani akasema nilikuwa nimesahau nibariki na binti mimi nalala.
Eti mbariki na binti.
Mapema sana.
Kwamba mwishoni mwishoni mchoka.
Nilikuwa nimesahau, lakini kwa Diamond anatumia muda, yani kama ni dua anaomba na swali anafanya hii, anaomba anaomba anaomba. Pale mwishoni hapo anasema nilikuwa nimesahau na binti yangu. Mwishoni ndo anafunga na maombi. Maombi mimi naamini kabisa Mama Dangote anampenda sana. Sawa anapenda watoto wake wote, lakini hiki kichwa anakipenda sana kuliko binti yake. Kwa sababu hata binti yake mwenyewe anakila anasema kwamba bila Diamond ningekuwa wapi mimi leo. Kwa hiyo naye pia dada mtu anatumia muda mwingi sana kuomba, kumwombea kaka yake kuliko hata watoto wake.
Watoto wake mwishoni mwishoni huko.
Yani mwishoni kwamba na katalaji pia. Anakakumbuka mwishoni. Unaona? Kwa hiyo maana yake yani umuhimu wa unaangalia ule umuhimu wa mshikaji kwenye ile familia. Yani ule, yani Diamond kuwepo tu kawatengenezea platform fulani ya wao, hata kama wanafungua biashara zao zinatembea, yani zina watu wanakuwa wanafahamu. Esma, duka la Esma, dadake Diamond. Yani tu jina dadake Diamond, biashara tosha kabisa, haina haja kupewa mtaji. Yani mtu kwamba kwa sababu tu ndio dogo yule ambaye kwamba nikupe mtaji, alikuwa yule alikuwa amechora matatu, akapewa na Diamond pesa. Yani tu kwamba kusema aisha kupiga picha na Diamond au mtaji nimepewa na Diamond, tosha kabisa, yani haina haja ya kuongea. Yani yeye yani
Hivi yuko wapi?
sijui yuko wapi sasa hivi. Yeye ndo aishakula hela huko. Aenda kuchora tatu nyingine shingoni labda huenda. Lakini Diamond of course na kwa Mama Dangote ni mtoto ambaye anamwangalia kwa jicho la tatu la kipekee. Ndio maana hata akienda safari huwa ni kazi yake ni kumwombea mwanangu rudi salama.
Ameweza kumposti hapa alafu na kuandika kwamba mtu mpumbavu.
Ba, watu wanaweza kuchukua labda anamtukana.
Watu kwani watu wachelewa? Kwa unaamua kumtukana mtoto wako?
Wewe unaweza kumtukana amekosea nini? Kwa hiyo watu wanaanza kutafasiri labda kumbe mama anasema mtu mbadi. Yani mtu jini.
Sasa Mama Dangote anasema mtu mpumbavu.
Simba.
Sasa kwamba hii caption ikaandika RJ the DJ sio bure. Hapa mwingine akaja akasema kwamba kama mama unasema mimi ni nani nibishe. Kama mama umesema yeye ni mpumbavu. Mimi
Mzazi umeshasema.
mzazi kashasema mimi ni nani nipinge.
Okay.
Sasa kwamba siwezi kupinga hata kidogo. Kwa sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba imekuwaje tena mama yetu, mbona unamuita mwanao mpumbavu?
Watu wanaamini ni kweli, watu wajiulize kama utani pia waga upo nini, mama anamtania mtoto wake, maisha yaendelee kama kawaida. Lakini watu wanaamini mama akatakuwa anamaanisha kitu, labda akachukizwa.
Huyu hapa sasa kwamba unamtukana bwana saa RR tozi la dunia.
Sarara.
Yani saa Roy Royce. Huyu mwingine sasa kwamba mtu na nusu. Huyu mwingine sasa kwamba impressive. Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje huyu? Anasemaje? Anasema do mtu mbadi lion. Kwa sababu kwamba huu ni moto mwingine wanaotea kwa mbali.
Simba kama simba.
Kwa huu ni moto mwingine wanaotea kwa mbali.
Mtu unatakiwa ukae kwa mbali. Ukiusogea lazima ukuunguze. Kwamba watu wanasema kwamba wasanii wengine wako Marekani na wasanii wakubwa wengine si wako wapi. Sasa jana timu WCB wana mambo. Wanajisifu kwamba Diamond msanii mkubwa kwa Marekani na wasanii wenzake, lakini kuna wengine wako Kenya, Moni Alikiba, kuna mwingine yuko hapa hapa tunapishana naye mtaani ambaye ni Harmonize.
Wanasema kwamba
Kwa hiyo yani wasanii wakubwa ni watatu.
Jana bwana eti watu wanasema Harmonize kwenda uwanjani na babake kushangilia eti anajiani brand.
Anajishushia brand yake.
Anajishushia brand na brand inaweza ikaisha kabisa.
Hapana, kawaida bana. Unajua yale ni mapenzi yani, unajua ni mapenzi ya tuseme kwamba ni mapenzi ya mpira.
Wanazoea msanii gani? Kila chocho upo, kwenye stendi ya mabasi upo, sijui kwenye vikoba upo, sijui kwenye nini upo, kwenye masoko upo.
Lakini sasa kile kwenye mpira unajua ni wengi, unajua kumbe walikuwa watu wengi, tumo na mama yetu Mama Samia Suluhu. Nimeona watu sehemu wana kusema kumtaja mama wamelalamika sana watu. Nimeona page nyingi wakina Steve Nyerere, nimeona 69 pia anasema jamani tuheshimu, tusio tunamuita mama. Huyu ni rais, mkimuita mama nikasema sasa mama eti sijui tunamkosea heshima. Nasema sasa
Hapana, mbona mwenyewe alishapitisha kabisa hilo jina, mbona wanamuitaga mama yetu Mama Samia?
si ndio hivyo, yani si ndio hivyo Mama Samia, lakini sasa kina Steve Nyerere wanakasema kwamba yani unajua mama
Sasa wakisema hivyo ni sawasawa na rais aliyepita, alikuwa anamuita anko, si ndivyo?
Okay. Yeah. Yeah.
Kwani alikuwa alisikia hilo jina anko?
Kwamba kwa manake yani wenyewe wanasema
Na ukiachilia mbali na anko, alikuwepo mwalimu.
Mwalimu baba wa taifa, Mwalimu Julius Kambarage.
Baba wa taifa. Mbona alikuwa anaitwa baba?
Okay, baba wa taifa, lakini huyu hapa wakati wa kina Steve nimeona wameandika makala ndefu sana.
Baba wa taifa.
Si ukimuita mama manake sijui cheo chake cha urais mnakiweka pembeni, mama ni kuliko hata hilo la urais ya kabisa.
Haujui mama ni kitu kikubwa sana. Hata kuliko rais. Kwa sababu rais mwenyewe amezaliwa na mama.
Lakini ya si ndo hapo anashindwa yani yule unasema kwa ni mama yetu kwa sababu tunamuita mama kwa sababu ni kwanza ndo rais wa kwanza wa Tanzania mwanamke.
Mama ni mtu mkubwa.
Kwa
Ndio maana yule muasisi wa kwanza tunamuita baba.
baba wa taifa, vitu kama vile. Kwa hiyo anaweza kuwa ni mama wa taifa na ndio hivyo. Sema tu wanaharakati hao nao wanafanya na mambo yao. Sisi tunaendelea bana na Konde na mama Dangote.
Watu wanasema bwana, kwa mara ya kwanza, yani Simba ndio inakuwa timu ya kwanza kufungwa mbele ya rais wa kike.
Bana. Watu jana walikuwa wanalaumu sana, watu wameumia sana. Kwa hiyo jana walikuwemo watu wengi tofauti tofauti, wasanii walikuwemo. Watu unajua hiyo inatoka ni Kariakoo Derby, ni derby ambayo ni mechi ambayo watani wa jadi. Kwa sababu inafuatiwa na watu wengi, ndio maana unaweza kuona viongozi, wasanii. Kwa hiyo Harmonize naye kuwa mle sio kesi, sio mbaya.
Na alifurahi Yanga yule.
Na alifurahi sana kwa sababu yeye ni Yanga yule, alifurahi sana, alifurahi sana. Alikuwa na babake anasema babangu mimi kitambo sana toka zamani na nimekuwa namkuta ni Yanga. Kwa hiyo na mimi nimeendeleza, nimerisi vitu vya kulisi ni vingi.
Okay.
Mange Kimambi akamwambia mimi ni Simba. Babangu alikuwa ni Simba. Kipindi hicho sikuwa ni nini, babake sikuwa ni engineer wa serikali. Naona akasema kwamba alikuwa anatuchukua anatupeleka kwenye mpira kuangalia Simba na Yanga.
Kweli.
Kwa hiyo kila mtu ana timu yake.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.